Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka nianze kwa jambo moja. Jamii yoyote inayohitaji maendeleo, msingi mkubwa wa maendeleo ni haki na viongozi kujua kwamba wana wajibu wa kulinda uhai na mali za kila raia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi kwa sababu kumekuwa na hii culture ya impunity na matukio madogo madogo yanayoendelea. Na mimi kwa mtazamo wangu naamini kwamba it's a high time serikali ikaja hadharani na kutake bold decision juu ya haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii yetu, kwa sababu yanaharibu taswira na heshima na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka niongee kuhusu TAMISEMI. Ukitazama taarifa ya waziri, only 40%, maximum of 50% ya development budget ndio imekwenda kwenye halmashauri zetu. Lakini katika halmashauri zetu mapato yetu ya ndani yanaathirika sana pale ambapo central government inashindwa kushusha fedha kwa wakati katika halmashauri. Na kule ndiko ambako kuna burden kubwa iliyoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kisera tumeamua kuwa na D by D. Naomba nitumie takwimu hizi kuwaonyesha waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya elimu, ukichukua ratio ya budget, ya pato letu la taifa vis-a-vis kile ambacho tuna allocate katika sekta, kati ya mwaka 2006 na mpaka 2007, 2008, ratio ilikuwa ni 20% ya pato letu la ndani ndio ilikuwa allocated kwenye sekta ya elimu. 2009 na 2010 ikawa 18%. Imeendelea kushuka mwaka 2017, 18 tumetenga only 15% ya pato letu la ndani kulipeleka kwenye sekta ya elimu. Sasa nini implication yake mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitazama matokeo ya kidato cha 4, 60% ya wanafunzi wanaomaliza mtihani wa kidato cha 4 wanafeli. Na ni kwa nini? Kwa sababu kwa takwimu zilizo, na hizi ni takwimu za BEST, Mheshimiwa Mwenyekiti, satisfaction ya walimu, job satisfaction, only 30% ya walimu walioko katika shule zetu za msingi na sekondari ndio wako satisfied na kazi wanayoifanya. Maana yake tunaandaa janga. Lakini fedha za elimu tunazozipeleka TAMISEMI, mwenyekiti, 96% ya fedha hizi zinatumika kwenye administrative only, haziendi kwenye development ya education kwa maana ya kujenga infrastructure na kuangalia stahiki za watoa elimu. Hili ni tatizo. Kuna umuhimu mkubwa sana serikalini wa kufanya replanning. Nini focus yetu? Tunataka kujenga uchumi wa viwanda. Ili tujenge uchumi wa viwanda, mwenyekiti, ni mambo mawili tu. Moja ni uwepo wa rasilimali kwa maana ya raw material, lakini uwepo wa rasilimali watu. Kama elimu yetu matokeo yake ni haya, ni matatizo. Mwenyekiti, niwapeni mfano wa TARURA. Mwaka jana tumetenga bilioni 246. Mwaka huu tunatenga bilioni 272. Ukitazama mpango yetu ya maendeleo ni urban centric, yote inatazama Dar es Salaam, Mbeya, fedha zinaenda jiji la Mwanza na vitu vya namna hii. Lakini kule ambako kuna wazalishaji wa rasilimali, kwa maana wakulima, barabara zao tumeziweka chini ya TARURA, hatuzipi fedha, ama tunachokialoketi ni kidogo. Tuna matatizo. Ushauri wangu kuhusu swala la TARURA, mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wamesema tuangalie hela ya mafuta 30% kwa ratio ya 70%. Ninaomba Wizara ya Fedha, angalieni kutumia chanzo cha Gaming Board.
Chanzo hiki kiwe dedicated kisheria, kiende moja kwa moja kuongeza mfuko wa TARURA. Pamoja na ratio mnayoitumia sasa hivi, tumieni gaming board, kuna fedha, watu wanabeti. Tumeamua kuruhusu watu wacheze kamari, basi tumle huyu nguruwe vizuri aliyenenepa, ili matokeo ya kule yaje basi kwenye barabara. Ili ni eneo jingine. Mwenyekiti, ukisoma hotuba ya waziri ukurasa wa 52 anasema ukuaji wa uchumi na maendeleo ya wananchi Tanzania unategemea kwa kiasi kikubwa sekta ya kilimo. Sekta hii ni muhimili wa uchumi wa viwanda na kuchangia kufikisha Tanzania kwenye uchumi wa kati. Ili tuweze kufikia lengo hili, ni lazima tuwekeze kwenye sekta ya kilimo, tutoe fedha za pembejeo, tujenge barabara za kutoa mazao kwa wakulima vijijini kuleta kwenye barabara kubwa zilizojengwa na TANROADS. Bila kufanya hivi hatuwezi kutatua hili tatizo la kuondoa umaskini. Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nitaka niombe serikali leo kule kwenye halmashauri, na mimi nasema hii kwa nia njema, kule kwenye halmashauri mwenyekiti, serikali kwa maana ya rais amekuja na vision kubwa kupambana na rushwa, kujenga miundombinu, kuhakikisha kwamba wananchi maskini wanapata haki. Lakini ukitazama kinachoendelea katika halmashauri zetu, kero kubwa kwa wafanyabiashara wadogo. Leo mkulima kabeba mpunga wake kutoka Katavi kwenye gunia, kwenye gari ya tani 10, kaamua kufunga zile gunia kilo 100 100 badala ya kilo 90, lakini uzito ni tani 10. Akifika njiani anapigwa faini. Msafirishaji wa ng'ombe kutoka Nzega kuleta ng'ombe Dar es Salaam amekatiwa ushuru, ana leseni, ana kila kitu, akifika njiani kasimamishwa, kapigwa faini. Tunaongoza halmashauri na nchi kwa faini. Hatuwezi kuwasaidia hawa watu maskini. Lazima, na ningemwomba Mheshimiwa Waziri Jafo wakati anakuja kufanya winding up hapa atuambie definition ya, kuna mgogoro mkubwa unaendelea kwenye local government. Tulipitisha hapa, waziri wa fedha alileta mabadiliko ya sheria ya fedha mwaka jana. Wenye hoteli ambao wanalipa VAT, je, wanatakiwa walipe service levy? Je, wanatakiwa walipe hotel levy? Kwa sababu sasa hivi kinachoendelea, analipa VAT, anapelekewa service levy, anapelekewa hotel levy. Asipolipa anafungiwa. Na this is a very bad thing. Na mimi nataka niseme waheshimiwa wabunge wa chama changu kwamba tunaweza tukajenga standard gauge, tunaweza tukanunua ndege, tunaweza tukajenga barabara. Kama kero zinazohusu maisha ya watu ya kila siku hatutokuwa wakali kuitaka serikali ichukue hatua mapema, sisi ndio tutakaoenda kunyoshewa vidole. Leo kule kwenye halmashauri kila mtu ni mbabe. Mtu ana kabiashara ka shilingi 500,000 anapigwa faini ya milioni 2. It is very unfair. Mwenyekiti, hili ni jambo ambalo na kuomba kabisa ndugu yangu Waziri Jafo, toa strong statement. Hii tabia ya wakurugenzi wetu kwenda kufungia watu makufuli, kwenda na polisi kuburuza, unaletewa sasa hivi demand note, in the next 1 hour umepigiwa kufuli. Demand note inasema nini? Hujalipa service levy.
Asante.